Tukatai huwa alladhi hama alislama, lakini silaha ilikuja kuhami Uislamu, maana kulipita dhulma iliyopita mpaka, kulipita maonevu iliyopita mpaka. Anaadhibiwa mtu, anauawa mtu basi kwa imani yake tu, na watu walifunga mikono, amri ya kuipata, wakastahimili miaka na miaka watu, mpaka wanaambiwa amri, ondokeni kwanza hapa pahala pa kufaini. Wanaondoka watu wanyonge kabisa. Mara ngapi na ngapi watu wamehajiri, mpaka ilipokuja amri kwamba sasa jiteteeni. Watu wameumia wengi. Kuna waliofungwa farasi wawili, wanawake, mguu mmoja farasi mmoja, mguu wa pili farasi wawili. Farasi wale wanatolewa shoti pande mbili, mwanamke anachanika katikati, madamu yanamtoka. Kuna waliofikishiwa kila aina ya fidhilali na fedheha, bado watu wakupigana. Ama hawa wanapotuambia Uislamu ni ujahidi, ni ukatili, ni ujangili, ni sijui nini, sijui majina gani, sijui, wametupata kweli kweli hawa. Lakini Mwenyezi Mungu atawaonyesha Uislamu ni kitu gani. Tukazane tu kuusoma vizuri sisi wenyewe kwanza, halafu tuutangaze kwa falsafa kubwa. Walakinna saifa huwa alladhi hama alislama almushaf. Kwa upande wa kitabu cha Mungu msahafu, yanshuru, unatangaa. Wasaifu yahmi, na upanga unahami. Asaifu yahmi albinaa, upanga ulikuwa ukihami jengo. Min dhiabi albashari, kutokana na wale mbwa mwitu wa kibinadamu. Asaifu yahmi albinaa min dhiabi almuanidina, upanga ulikuwa ukihami jengo kutokana na mbwa mwitu katika wale watu wenye inadi, watu wabaya sana, almukabirina, wenye viburi. Ama alislamu, ama Uislamu, fa innahu nashara bilhujjati alqati'a, umetangaa kwa hoja zilizokuwa zimemfumba mtu mdomo, hakuweza kujibu tena hoja hizo. Walbarahini satia, na burhan, dalili ambazo zimekuja za kukata tamaa, kumkata mtu tamaa, zimekuja kumuumiza. Almushafu fi yamini lmustafa, mashafu iko mkononi mwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu mteuliwa. Wasaifu huwa alladhi yahmi, lakini na upanga nao uko unafuata ili kuhami. Akitokeza yoyote anataka kufanya dharau, anataka kufanya fujo na dhulma, ni kwamba upanga utamwandama au silaha itamwandama vile vile. Yahmi albinaa alladhi banahu almustafa, umekuja kuhami lile jengo ambalo amelijenga mteuliwa. Walidhalika qala taala, na kwa ajili hiyo Qur'ani iko wazi wazi, ndio Mwenyezi Mungu akasema waqatilu fi sabilillahi, Waislamu piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini tahadharini, mtakayemwandama, alladhina yuqatilunakum, piganeni na wale tu, wale tu wanakupigeni vita. Wala ta'tadu, na wala msitupe mpaka mkampiga mwingine ambaye hahusiki. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadina, Mwenyezi Mungu mwenyewe hawapendi wenye kuchupa mipaka kama hivyo, kama ilivyokuja katika sura Al-Baqara kwenye aya nambari 190. Falima, sasa tunarudi pale pale kwenye Qur'an, japo tukujibu bado. Falimadha qala Sulaimanu li Balqis, kwa nini akasema Suleimani mtume wa Mungu kumwambia malkia wa Shiba Balqis, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, musifanye kiburi juu yangu, mnijie mimi nyote hali ya kuwa ni Waislamu. Nini maana yake? Jawabu sasa iko hivi: i'lamu ayuha alikhwatu ala'izza, tambueni enyi ndugu watukufu, anna alislama idha arada an yanshura mabadiahu, Uislamu unapotaka kueneza vianzilishi vyake ili ujulikane, ndo kwanza unataka kujiintroduce pahala ujulikane, fa innahu la budda an yuhayia lilmabadi, hapana budi kwanza upatengeneze pale pahala pa mwanzo mwanzo pale. Maana mkulima hawezi kwenda kutupa mbegu zake kanunua ghali pahala ambapo pana msitu, pana magugu, pana pori. Hakuna mpumbavu mwenda wazimu akaamua kurusha mbegu pale, atapata nini pale? Lazima kwanza, kama hawezi kufyeka yeye, awatie watu, nifyekeni msitu huu, na baada ya kufyeka ng'oa visiki vyote. Baada ya kung'oa visiki vyote, kama ana uwezo anachukua trekta, trekta linakuja linaburuga barabara. Baada ya trekta pengine hata reki anapiga mtu reki kabisa, anaweka safi, halafu baadaye tena ndo anahakikisha kwamba sasa hapa nikitupa mbegu zangu za mpunga au mtama au mahindi au chochote, sasa hapa kitakuja juu. Na hivyo hivyo kwenye Uislamu huwezi kuutupa tu pahala maneno pachafuchafu, hata ukiintroduce haueleweki, itabidi kwanza upasafishe pale pahala. Inabidi Uislamu anihayia lilmabadi, utayarishe vile vianzilishi, jawan salihan, lile ile anga la pale pahala liwe jema kabisa, linafaa kuanza kutangazwa kitu kile. Hadhihi lmalikatu, Huyu malkia wa Shiba huyu, allati tusamma Balqis, ambaye anaitwa Balqis, huyu kwa hakika Uislamu ulimkuta ajibarat qaumaha, kawalazimisha watu wake, ametumia nguvu. Alkufra billahi, kawalazimisha kumkataa Mwenyezi Mungu hii kwa nguvu. Salabatuhum, aliwanyang'anya aliradata, matakwa ya khiari, kawapokonya. Wawakafat amama nuri llah, akasimama malkia huyu mbele ya nuru ya Mwenyezi Mungu, akaweka hajizatan, kama ni kiziwizi, wa hajibatan, na kama ni pazia. Wa kaifa kana dhalika, yalikuwa vipi? Ikra qaulahu taala, soma tamko yake Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura hiyo Namli. Wakati amegundua hayo yule ndege Hudhud. Hudhud hakupatikana katika assembly ya Suleiman. Watafaqada tayra faqala ma liya la ara alhudhud am kana min alghaibin. Nabii Suleimani katawilishiwa mpaka wadudu, mpaka ndege, mpaka majini. Katika tangazo lake, njooni nyote na mambo muhimu nataka kusema, lakini Hudhud hakuwepo pale pale. Nabii Suleiman anasema huyu mbona simuoni Hudhud, au ndo kaamua kutoweka miongoni mwa watoro kenda zake. Nasema la uadhibannahu, nitamuadhibu, au la adhbahannahu, au nitamchinjilia mbali ndege huyu, au salama yake akiitaka, au la yatiyanni bisultani mubin, atapokuja aniletee hoja iliyokuwa ina nguvu, kwa nini nilipomwita hakuja. Famakatha ghaira baidin, akakaa kitambo si muda mrefu, mara akatokezea. Faqala ahatu, Nabii Suleimani, kabla hujanilaumu sikize kwanza, najua nina makosa, lakini kuna sababu inaonekana nyuma. Ahatu, mimi nimegundua jambo, bima lam tuhitu bihi, ambalo wewe nabii wa Mwenyezi Mungu kuligundua. Pamoja na utume ulionao, unajua sifa au sauti za ndege, lugha, sisimizi, lakini wewe ni binadamu, kuna mambo yako katika maeneo si yako wewe, hukuyajua. Ahatu, mimi nimegundua jambo, bima lam tuhit bihi, jambo ambalo hukuligundua. Wajituka min sabain, na mimi nimekujia natokea Shiba sasa hivi Yemen, binabain yaqin, kwa habari yenye yaqini, sikuambiwa na mtu bali nimeona. Ushahidi ni eye witness, nimeona mwenyewe na nikaona nijibanze kwanza pembeni, nitizame hawa watu wanafanya nini na wanasema nini na nguvu imetoka wapi, nani kawalazimisha. Inni, hakika mimi, wajadtu mraatan, nimemkuta mwanamke mmoja nakotoka huko. Mwanamke huyo tamlikuhum, amewamiliki, anatumia nguvu. Lam yakul tahkumuhum, hakusema anawahukumia kisheria, hapana. Wa innama qala tamlikuhum, amesema amewamiliki. Kuwamiliki maana yake ni dictatorship inaendeshwa pale, ukitaka usitake, hutaki itikadi yake unauawa. Kaannahum abidun laha, kama kwamba ni watumwa wake yeye. La iradatun, wasiokuwa na matakwa lahum, wala ikhtiyarun, wala hawana kuchagua wanapopenda wenyewe, wala huria, wala hawana uhuru. Mwenyezi Mungu mwenyewe kampa binadamu huru, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, wa qul alhaqqu min rabbikum, atakaye na amini na atakaye na akufuru. Mwenyezi Mungu kamwachia mwenyewe binadamu achague pa kwenda. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum thumma qala, kisha baada ya hapo akasema lamma qalat lahum, wakati mwanamke yule aliposema kuambia watu wake, aftuni fi amri, nipeni fatwa katika jambo langu, enyi mashauri wangu. Lam tajid fihi, kwa sababu mwanamke yule anawajanganya, anafanya kama demokrasia vile. Alikuwa na hakika hatopewa jawabu kinyume na matakwa yake yeye, kwa vile alivyowamiliki na ile pale kuwadanganya. Na watawala wengi duniani wanafanya hivyo, baada ya kuwatawalia watu kwa njia ya dhulma huwaonyesha kama kwamba anapa nafasi hivi, je, mwaonaje, ni mshauri yenu? Kumbe wanajua pale hakuna atakayethubutu kusema kinyume na utawala ule. Na ndivyo alivyokuwa Balkisi. Rajulan ra'in hasifin, hakumpata hata mtu mmoja mwenye rai iliyokuwa huru yenye maana. Qalu, ndiyo maana wakajibu wale kwa kujiogopea nafsi zao. Walijibu nini? Walijibu nahnu ulu quwwatin, sisi ni watu wenye maguvu. Maana ustaharuki wewe, kakuletea barua anasema hivyo, lo lo lo, katafuta shari, katafuta ugomvi huyo. Nahnu ulu quwwatin, sisi ni watu wenye maguvu, wa ulu ba'sin shadidin, na ni watu wenye vita vikali mno. Ay.
Walam yakulu wal amru ila Allah, na utovu adabu zaidi hawakusema watu wale, lakini amri ni ya Mwenyezi Mungu. Mwisho akampamba yule bibi ajione kwamba ehe, hawa ndo ninawataka mimi. Walimwambia wal amru ilaiki, amri iko kwako mama, sema tukaue sasa hivi. Kama utasema tumwendee Suleimani sasa hivi atakiota mtema kuni. Wal amru ilaiki, na amri iko kwake, iko kwako. Fandhuri madha ta'murin, hebu angalia mama, nini unakiamrisha. Laisat lahum irada, walijibu hivyo. Siri iliyopo ni kwamba hawakuwa na irada wale watu, wanamuogopa muuaji. Walaisat lahum hujja, na hawakuwa na hoja yoyote ya kumjibu mwanamke yule. Fakama la ikraha fi dukhuli dini, basi kama ilivyokuwa Uislamu umeweka hakuna kuteza nguvu katika kuingia kwenye dini, kadhalika la ikraha ala alkufri, vile vile haukubali Uislamu kulazimishwa mtu kwenda ukafirini, vile vile kubali. Fa inna lislama ya aba, Uislamu unakataa kabisa an yakuma ahadu tawaghiti, kunyanyuka yoyote katika mashetani, ala wajhi lardhi, katika uso wa ardhi, biikrahi nnasi, akawa anajaribu kuwateza nguvu watu, ala lkufri, kuwatumia kwenda kwa, haukubali Uislamu, utafanya jihadi pale hapo. Akitokezea taghuti yoyote anatumia nguvu pahala kwamba watu lazima wawe katika dini nyingine, hapo Uislamu itabidi utangaze jihadi ili kwenda kuzuia dhulma ile. Aachiwe mtu mwenyewe atumie imani yake, atumie akili yake wapi anapapenda yeye mwenyewe. Uislamu hautotumia nguvu kumtia mtu kwenye Uislamu, na vile vile hautokubali kumwachia mtu anafanya maguvu. Huyu mwanamke huyu Nabii Suleimani kahakikisha kwamba ripoti ya Hudhud si kiumbe mwenye sifa kusema uongo, ni kiumbe ambaye hasemi uongo. Alimpa kitu cha uhakika, tamlikuhum, mwanamke kawamiliki. Nimegundua anatumia mabavu, anatumia maonevu, anatumia mauaji, ana nguvu kubwa mno. Walaha arshun adhimu, na alikuwa na ufalme, ile enzi ya ufalme, kile kiti peke yake utajua kwamba hapa kwa hakika kuna kitu kikubwa sana. Utiyat min kulli shay'in, na kapewa kila aina ya utawala kama huo dhulma. Fa idha ma waqafa taghutu fi min tawaghit, akisimama taghuti yoyote katika mataghuti, yajburu nnasa, anawaburura watu kwa lazima, ala lkufri, kwenye ukafiri. Fa inna lislama, hakika ya Uislamu, la budda an yuzila hadha taghut, hapana budi lazima imuondoe taghuti huyu, liyuaridha mabadia, ili ipate kwenda kutangaza pahala pale vile vyanzilishi vyake vya tauhidi, ala ibadillahi, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu, kwamba wajulishwe kama mtapenda basi Uislamu ni dini na inasema kadha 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 kadha, kama mtaamini basi, hamkuamini basi yari yenu. Lakini asitokezee mtu akawa kazi yake kutia nguvu, Uislamu haukubali. Wa min huna, sasa kutoka hapa wenye ndugu Waislamu, itabidi niondoke hapo katika mji wa Yemen, katika utawala wa Shiba na Nabii Suleimani, nikupeni mfano ulio hai ili kuzima kile kidomodomo cha makafiri wa Uislamu ati umesimama kwa upanga, mfano wa matokeo yaliyo hai duniani. Na wao makafiri wanayajua hayo. Si tokeo ambalo limetokea zamani sana, miaka mingi, hapana. Katika siku za karibuni Nabii Muhammad kesha ondoka duniani. Tunaondoka min biladi lyamani ila biladi Rum, tunakwenda kwenye miji ya Rumi sasa. Hapo pana Ukatoliki hapo, ili tukaone mfano ulio hai ama umetokezea pale. Ni kwamba tuko pale pale, alislamu la yajburu ahadan. Hadithi hii, kisa hiki tunakuonyesha kwamba Uislamu haumbururi yoyote ala dukhuli, kuingia katika dini. Wa fi nafsi lwakti, lakini wakati huo huo Uislamu huo huo la yardha li ahadin, haumridhii yoyote ala wajhi lardhi, juu ya uso wa ardhi, ayan kanat quwwatuhu, yoyote atakayekuwa na nguvu zote, an yamnaa nnasa, hautomwachia mtu kuwazuia watu, min qauli la ilaha illa Allah, kulitumia watu kwa uhuru wao neno hili kwamba hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila Allah. Hilo itikadi yao watu, utafanyaje? Ndivyo wanavyoamini. Wewe kama na mbuyu wako kachuchana kwenye mbuyu, si basi? Kama unashapanga Mungu wako mwambie, mpige magoti, mwambie tumekuja hodi hodi, waungwana wa kiambo hichi, nyinyi ndio walezi wa watoto wetu, watoto wanapata tabu, magonjwa yameingia, basi nyinyi ndio wenyewe, tuondoleni. Kaseme nao kama kweli wanaweza kuondosha, sema nao.
Lakini usimzuilie aliyeitakidi kwamba la ilaha illa Allah, hakuna afaye kuabudu isipokuwa Allah. La yarda abadan, Uislamu hauliridhii hilo kabisa. An yakuna ala wajhi ardhi, kuwepo katika uso ardhi hii, quwwatan, nguvu yoyote ile ambayo tamnau libada min ru'yati nuri khaliqihim, kuwazuia waja Mwenyezi Mungu kuiona nuru ya muumbaji wao ya dini hii, jalla fi ulahu. Enyi ndugu Waislamu, fi ahadi amiri lmuminina, katika zama za kiongozi wa Waislamu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ursilat lquwatu, yalipelekwa majeshi ya nguvu na amiri lmuminina almusallaha, yenye silaha kamili, wakati dola kamili na nguvu. Wapi inakwenda? Litadriba taghuti Rum, kwenda kumpiga taghuti wa Kirumi. Anatumia nguvu wakati ule kulazimisha watu pale wote waingie kwenye itikadi ya utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na watu wengine kwa wataki. Sasa kwa nguvu watumie hivi. Alladhi haddada, yeye alitisha daula ya Islami, kuitisha dola ya Uislamu bilkathalika, kwa kutaka kueneza utatu ule. Haddadaha, akatisha wakati huo hapo, bi an yukhrijaha min at-tauhidi, ya kwamba atawatoa watu katika tauhidi ila tathlisi, kuwapeleka katika itikadi. Anadai hii ndio sahihi, Waislamu waongo, Muhamadi muongo, dini ni utatu. Je, ilipotokezea hivyo, famadha hadatha, nini kilitokezea hapo wakati huo? Saidina Umar ndo amiri lmuminina kawaambia, jamani, endeni kaekeni sawa pale pahala. Hapana, atumia nguvu, nguvu hatukubali sisi, waachie watu wenyewe waitakika mtaka wenyewe. Dhahabat lquwatu, likenda jeshi la nguvu, ila hunaka, pala hapo, wadarat lmaarik, mapambano yakapambana, panga zikadata, damu ikamwagika, watu wanapigania uhuru wa itikadi. Kwa bahati, wa athara Hirqalu hakimu Rum, ikatokezea kumchukua mateka hakimu Rum wa imbaratur, na yule empara arrumi wakati ule wakijiita manake malikul mulki, yani mfalme wa wafalme wakijiita. Athara sahabiyan, Hirkali wakati ule Hirakli alimteka sahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni komando wa jeshi la Kiislamu, min sahabati lhabibi lmustafa, katika masahaba wa kipenzi cha mjumbe cha Mwenyezi Mungu mjumbe Mustafa, maa jamaatin, kamteka huyo sahaba pamoja na kikundi akharina min almuslimina, kikundi kikubwa cha wengine Waislamu wote mateka. Na hivi ndivyo inavyokuwa Waislamu wakifanya makosa, wakienda kinyume tu kidogo na Mwenyezi Mungu na mtume wao, mara ushindi upokonywa, wakatoa makafiri. Dhalikum sahabiyu, huyo kwenu nyinyi sahaba wenyewe, huwa Sayyiduna Abdullah ibn Hudhafa, alikuwa akiitwa Abdullah ibn Hudhafa, katiwa mkononi radhiallahu anhu. Arada an yajburahu, alipomtia mkononi akataka amlazimishe ala alkufri, kwenye ukafiri. Sasa ndugu Waislamu, ismau madha dara baina imbaratur arrum wa baina Abdullah ibn Hudhafa. Tega sikio uzuri sana ili tuwakomeshe hawa wanaosema Uislamu umesimama kwa upanga. Nini kimetokezea baina yule empara wa Kirumi na huyu sahaba wa Mtume Abdullah ibn Hudhafa? Yuko kwenye mikono yake sasa, ni prisoner of war, kachukuliwa pale na jeshi la Waislamu mtu mzima. Sahabiyu lhabib, ismau thumma ba'da dhalika qarinu, mtasikia habari hii halafu mjipime Waislamu. Madha kanu alaihi, ilikuwa na imani gani kwa sahaba wakati ule masahaba wa Mtume na wale makhalifa wa Mtume na matabiina, halafu mpime wa madha sirna ilaihi, pahala gani tumefika sisi sasa hivi duniani hapa, wenzetu walikuwa vipi na sisi tuko wapi sasa hivi? Na hiyo ndio jawabu utakayopata kwa nini Uislamu ukawadhalili, kwa nini Waislamu wanaonewa. Jawabu utaipata hapo sasa. Alislamu la yukrihu ahadan ala dukhuli walakinahu, lakini wakati huo huo la yarda li ahadin an yukriha nnasa, haumridhii yoyote kulazimisha watu ala lkufri, kwenye ukafiri. Watu wametiwa mkononi mateka sasa. Hadha huwa Abdullah ibn Hudhafa, huyu hapa sasa kiongozi wa Waislamu Abdullah ibn Hudhafa, alsahabiyu ljalil, sahaba mzuri sana, sahaba mtukufu sana. Yakifu Hiraklu fi qasri lmulk, anasimama ile Hirakli katika jumba la wafalme, kamchukua huyu mateka. Wasmau lana madha dara baina imperaturi taghia wa baina sahabiyi ljalil Abdullah bin Hudhafa. Qala Hiraklu, Akasema Hiraklu, ya Abdullah, nimekuita Abdullah, tunagombi na wewe, jambo letu jepesi tumegombania hapa, na kuonea huruma na kuonea tabu, mnajitia mashaka bure, jambo jepesi tulikasi, jambo nitakalo kwako jepesi. Tanassar, uwe mnasara sasa hivi Mkristo, ingie kwenye Ukristo, na ukifanya hivyo tu, mbali ya kukuachia huru, wa utika nisfa mulki, nakupa sasa hivi nusu ya ufalme wangu, dunia nzima itajua na haitakuwa siri mimi na wewe. Ahadi yangu ni kwamba ukishakuwa Mkristo wewe, basi mimi nakupa nisfa mulki, nusu ya ufalme wangu chukua. Isma'u ila almusawamati, tazama yale mapatano yenyewe, kigezo chenyewe. Ati mtu atanasari baada ya kutoka katika dini ya haki, dini ambayo hakuna dini yoyote Mwenyezi Mungu anayoikubali isipokuwa hiyo, ati anamtisha tanasar, halafu na yeye ni kiongozi, ana watu nyuma yake, basi na ninakupa nusu ya ufalme wangu. Famadha qala lahu ma'shara sada, alijibu nini Abdullah ibn Hudhafa? Enyi ndugu watukufu, inna fi nnasi nasan, kwa sababu katika binadamu kuna baadhi ya watu, lau aradta alaihim, laiti kama utaweka mbele yao sijaratan, sigireti tu, sigireti ambayo urefu wake biashri milimat, ina urefu wa milimita 10 hivi, ala an yaktuba, unamtaka binadamu muislam aandike ripoti fi akhihi muslim takriran, aandike ripoti ambayo yukuribu bihi baitahu, atamvunjia nyumba yake mkewe wawachane. Basi ukimtaka fanya hivyo, ma taraddada lahdhatan, kuna baadhi ya watu hasiti hata kidogo, na umempa sigireti tu au unga wa kokeni kidogo tu wa kunusa tu, unaomba nataka mimi nyumba fulani iharibike, basi naam, hasiti pale pale, atafanya fi kitaba takrir, ataandika pale pale na atasaini pale pale. Sijara, sigireti moja tu. Wakad yaktubu fihi, wasilia mbali kuandika nyumba yake ivunjike, anaweza kuandika ma yadfau bihi, jambo ambalo litapelekea kumsukuma Muislamu ila habli lmustaqa, kwenye kamba ya kitanzi akauawe. Kama atatakiwa wewe, sisi nataka tumuue tu huyu, wewe andika kitu tu, tia ripoti tu, tia saini yako tu, wewe utakwenda mara moja huyu. Atafanya hivyo kwa kitu gani akipewa? Bizujajatin min albira, kwa chupa moja ya bia, chupa moja tu, roho ya mtu itakwenda mara moja tu. Na huyu sasa yuko mbele ya mfalme, empara, wanajiita malik almulki wao, mfalme wa falme, anamwambia tanassar, hatuna gomvi na wewe, wewe ni kutanasari na mimi naahidi utika nisfa mulki, nakupa nusu ya ufalme wangu. Famadha qala dhalika sahabi, alisema nini sahaba yule Ibn Hudhafa? Samia taghiya ya Abdullah ibn Hudhafa tanassar, kamsikia anamwambia tanassar walaka nisfa mulki. Qala Abdullah ibn Hudhafa, akamwambia ya Hirakli, sikiliza Hirakli, mimi au sisi si sawasawa na watu ambao wakipewa sigareti na chupa ya bia watafanya utakalo. Mimi mtu mwingine kabisa. Nakwambia wallahi, nnaapa kwa Mungu wangu, lau aradta alaya dunya, wasilia mbali nusu ufalme wako Hirakli, nini ufalme wako wewe? Laiti kama utakuwa umemiliki dunia nzima, kullaha yote, ala an atruka dina Muhammadi, juu ya kwamba mimi niachilie mbali dini ya Muhammadi. Nakwambiaje? Ma taraktu dina Muhammadi, kwa kuacha dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad mimi siiwachi, nipe kula dunia, dunia yote, la nisfa mulkika, sio nusu ufalme wako. Walidhalika falau kanat dunya kullaha, hata kama itakuwa dunia yote mulkan liwahidin, ni milki ya mtu mmoja, ma kana biha ghina, isingetosha kabisa dunia hiyo. Yafna, liannahu yafna, kwa sababu huyo mtu atamalizika, itakuwa kakula hasara. Wa hiya aidan ila fanain, na hiyo dunia atakayotoa vile vile itamalizika. Imma ataanza mtu kumalizika au dunia itamtoka, atabakia yuko hai. Fama qimatu ma yafna, basi kuna kima gani cha thamani kitu ambacho kinamalizika? Waman yafna, na kiumbe ambaye mwisho wake ataondoka duniani, kima kiko wapi hapo? Qala Hiraklu, Hiraklu akamwambia, sikiliza Abdallah, in lam tatanassar, simchokoze mie wewe, uko mikononi mwetu, we hapa ni mfungwa, we hapa ni prisoner of war, we ni mateka. Mimi nakwambia maneno kwa usalama na kukuheshimu, wewe unitoa mimi nakwambia sasa basi, kama natolewa hujajua nguvu zetu bado zilivyo. In lam tatanassar, kama hukutanassar, Fasaufa uadhibuka, nitakuadhibu aladhaba, adhabu ambayo ashadida, ni kubwa mno, huwezi kuchukua. Tafuta njia salama, utanasar kwa hiari yako. Qala Abdullah, Abdallah bin Hudhafa akamjibu akamwambia, if'al ma tashau. Tuanze sasa hivi Herakli, anza kufanya ulitakalo. Fa innama tuadhibu badanan fania, ukianza kuadhibu utakuwa unaadhibu mwili unaomalizika. Tayari huu mwili wangu ushaekewa kumalizika, basi kwa nini nikae na haraka na taratibu hiyo? Nifanyie haraka nimalize, kwa sababu huu mwili ni badanan fania wa jasadan mulia, na mwili ambao utaoza baadaye. Ama ruha, ama roho yangu wewe Herakli, fala yamlikuha illa Allah, hutoipata hiyo. Hakuna atakayemiliki roho yangu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Basi pale pale ghadhabu zimempanda Herakli. Amara Herakli, akamrisha Herakli an yuslaba, asulubiwe hinani Hudhafa. Kusulubiwa yaani kuwekwa katika mti hivi au chochote kile, akawekwa mkono huku na mkono huku, au hana katika kujitetea. Na baada ya kusulubiwa, wa an yudraba bisihami, watu waanze kumweka ni kichwa kubwa shabaha, mishare yende na mikuki pale katika mwili wake, maana hana adabu. Akitakacho ni kwamba roho yake asiitoe, kwa sababu ana kijeshi kimemfuata. Akimweza kiongozi wao ni kwamba umma wa Kiislamu kaumaliza. Ipigwe mishale katika mkono wake wa rijlahi na miguu yake pale, wa fi ghairi maktalin, lakini asiuawe, hata yuadhaba aladhaba alalima, ili aonje adhabu yenye kuumiza, ili baadaye atanasari. Wasuliba, akaanza kusulubiwa Hudhafa ibn Hudhafa. Warumia bisihami, ikaanza mishale kwenda moja baada ya mwingine. Wa kullama asabahu sahmun, na kila ukimpiga mshale ikiwa mkono au wa mguu, yeye mpigo ule husema la ilaha illa Allah. Kinadunda kitu pale taa kwenye mkono, la ilaha illa Allah, kwenye mguu taa kimeganda, la ilaha illa Allah, yuko pale pale tu. Kalimatu tauhid, akitumia tamko la kumpokesha Mwenyezi Mungu. Qala Herakli, Herakli akaona do, hapa nitafedheheka hapa, hii nguvu ya imani yao tu kama hawa ina hatari hawa. Akatoa amri Herakli, anziluhu, mteremsheni, nitamuonyesha mtemakuni, ataacha sasa hivi, la ilaha illallah, sasa hivi ataacha. Faanzaluhu, akamteremsha askari wake. Faghuliya lahu ma'un, yakachemshwa maji ya moto, fi qidrin, katika sufuria la shaba, hatta kada jismu linai, mpaka inakurubia kile kiwiliwili cha chombo kile shaba, an yahtarika, kiwake moto kile chombo kile. Min shiddati ghaliyan, kwa kuwa ni shida kuchemka, chem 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 chem, shaba ndo shaba, basi ile shaba utafikiri inawaka. Wakala ya Abdullahi, akamwambia sasa Abdallah ananichokoza, hujaona nguvu zetu we, nakwambiaje, alqi binafsika, jitose mwenyewe kwenye moto, sufuria ya moto, fi hadha almai, imma an tatanassar, niko pale pale, ugomvi wetu mmoja tu basi, ima uchague kutanassar au wa imma an tulqi binafsika, au uchague kujirembea nafsi yako, fi hadha almai, ndani ya maji haya. Wa idha biabdillahi yamshi, tahamaki Abdullah bin Hudhafa anakwenda ila almai, kwenye maji, kaamua kwenda kwenye maji na sio kutanasari. Alladhi yaghli, maji yanachemka ya moto. Falamma ktaraba minhu, alipokaribia katika sufuria la maji ya moto, bakat ainahu, yakaanza kutoka machozi macho yake, mama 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 mama. Herakli anacheka sasa, ha, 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 ha. Kumbe una lolote. Faqala lahu Hiraklu, akamwambia Herakli, abakaita, unalia eh? Pumbavu mkubwa, si una imani wewe? Unalia sasa hivi, kikulizacho nini jabari mkubwa wewe? Nenda ndani tukuone. Ya Abdallah, faqala lahu, akajibu pale pale bin Hudhafa akamwambia, wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, ma bakaitu khaufan, usidhani kwamba nimelia kwa hofu, nalilia jambo jingine, ni sio mwili wangu. Fa ana alamu, kwani mimi ninajua, annani sairun ila Allah, mimi nitarejea kwa Mwenyezi Mungu, kama nitakufa hapa au kitandani au baharini, popote pale, mimi nitarejea kwa Mwenyezi Mungu. Walakinani bakaitu, lakini mimi nimelia, lianna li nafsan wahida, kwa sababu nalilia nafsi yangu moja tu, nikifa ndo basi imekwisha. Lakini kinilizacho nafsi yangu ni moja, ikinitoka ndo basi imemtoka sana nyingine.
Na mimi awadu an yakuna li mi'ata nafsin, natamani kama ningekuwa nafsi 100, tuadhabu, nafsi 100 hizo zinaadhibiwa fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qala Hiraklu, hapa akasema Hiraklu, ala, kumbe wewe jeuri sana wewe, irji'uhu, mrejeshani huyu. Faarja'uhu, akamrejesha. Arada an yujriya lahu ghasilu mukh, akaona maguvu maguvu haya hayafai, nitampelekea kitu cha kumkosha ubongo wake. Inaonekana ubongo wake mchafu sana huyu, lakini ngoja nitausafisha ubongo, utakuwa safi sasa hivi, na atamkubali mtakatifu.